Hey guys, hope you're doing good. This is Usabasi Kona with your celebrity master @josphatjonao. Surprise guest, surprise artist. Muone, I will not introduce him, mtamwona akiingia tu set. Don't forget to subscribe to our YouTube channel at Usabasi Kona, like, share, comment, show some love outside there. Yo.
Kwaje?
Mtumbadi, mtumbadi.
Uko fresh ndugu yangu?
Niko fiti man. Uko poa?
Maisha yanaenda?
Ai, maisha Nairobi bro.
Eh,
Heri ulivuka boda.
hamna bana.
Ukapata watoto wa kike wa huko. Rangi imekubali.
Hamna ndugu yangu, kawaida tu, unajua wapambanaji siku zote haina. Poa ndugu yangu.
Kabisa.
Life inaenda.
Ai, imekuwa muda mazee since watete. Waliteta sana.
Waliteta sana ndugu yangu, ikabidi tumeachia bado. Umeona, sikwambia bado tunapambana, tuko hapo hivi.
Bado mazee ukarelease bado.
Unajua?
Tuseme that project bado nini ilikuinspire kuwork on that project?
Ya, bado ni ngoma inazungumzia maisha. Nilikuwa najaribu kuongelea maisha ya kila mtu. Juu unaweza kuta sasa hivi mwanangu unamiliki BMW lakini saa ingine unakosa hata hela ya mafuta.
Ya mafuta ba.
Unaweza kuta saa ingine mimi niko hapa hivi kama B Classic, labda hata sina kakitu, mimi nimesota. So ni life tu iko yani bado. So naambia sasa kuna msee yako kule kijijini anajua wewe umesha make it tayari.
Huyu jamaa ako fit. Sure.
Labda unamiliki magari, unamiliki nini lakini bado ndugu yangu. Si unajua?
Hata mimi mazoto ananiona na watu kwa wananipigia simu.
Si ndio bana?
Jonao, nawajia.
Jona mwanangu niekee tao hapo, niekee tao kumbe.
Najua bado pia watu wapambana mazee.
Kumbe bado tunapambana ndio.
Kila kitu haijajipa vi fresh.
Si ndio bro? Ndio ndugu yangu.
It is a good project mazee.
Shukuru sana.
Tuseme like mimi nichukulia inaongelea tu the whole tuseme industry venye kwa kweli.
Yeah, inazungumzia watu wote.
Sana bwana umechezwa hii TV, TV kijana saa hizi pochi pochi ni nono.
Shaomoka wewe. Pochi ni dodo. Kumbe pochi bado.
Lakini bado. So after that project ukaachilia Pisikali na Mario, like you did a nini Kenya Tanzania collab.
Yeah. Yeah.
Like mbona tuseme uli decide Mario peke yake na kuna wasanii wengi Tanzania?
Sikusema ati Mario peke yake, but Mario ndo alikuwa msanii mwenye tuna vibe na yeye kwa hiyo saa. So na ndo msanii wa kwanza tu niliamua approach, nikamwambia juu ni mtu nimekuwa nikimfuatilia nikaona unajua wewe kama msanii unapofanya kitu na msanii mwingine lazima uangalie huyo msanii mtakuwa mna vibe vipi kwenye song.
Sure.
So Mario ni mtu nimemsikiza sana na mimi nikijisikiza mwenyewe nikaona tunaweza fanya kitu tuka vibe sana kwenye song moja, kwenye track moja. Tunavaana yani sana. So nikaona isiwe kesi, nikafikisha kwa management yangu Champion Studio. Ndio bana tunaweza fanya kitu na Mario, akaniambia ni sawa. Ndio hivyo mwanangu, kitu imefanyika.
Sure.
Hashtag Piskali sasa hivi inasumbua mjini, inapigwa kila mahali.
Pisikali, pisikali. Alafu
So kwanza nashukuru kwa love ya mashabiki wangu. Juu wao ndo wanasababisha B Classic anasumbua hapa mjini. So waendelee kunisupport.
Na kuna time pia, kuna wakati pia nilisikia hiyo word pisikali ilikuwa inaenda sana da.
Piskali inazungumzia watoto wakali nini?
Watoto wa kike, watoto wako fresh.
Yes, ndio. Watoto warembo nini, si unajua?
So like tuseme you have done many projects na these different artists wa Kenya.
Yeah.
Huyu ni mmoja wa Tanzania, like difference ni gani ya kuwa na wasanii wa Kenya na wa TZ?
Naweza sema hakuna utofauti sana. Ila unajua unapofanya kazi na msanii mwingine, unaiba vitu vingi kwake. Umeona? Unajijua, una learn vitu kadhaa vile zenye wewe ulikuwa hujui, una learn vitu tofauti.
Una learn pia una Sure.
So kufanya kazi na wasanii tofauti tofauti inanifungua akili kufikiria vitu vingine vikubwa zaidi. Na ni muonekano mwingine tena tofauti sana, B Classic anaonekana kivingine. Yeah.
Na we personally, how do you feel about your project ya Pisikali after you did it?
Piskali naweza iongelea ni ngoma yangu kubwa sana, inapigwa kila mahali kwa ma street wapi, ngoma inasapotiwa ma DJ wanaweka kwa mix. So nashukuru imepokelewa kwa kubwa sana na inapigwa kila mahali.
Sure, so true.
Kitu kikubwa kwangu. Yeah.
Kitu nakwambia, let's keep doing good music.
Yeah.
Dope vibes man. You got people, watu kwa wanataka wanalia tu kijana. Be Classic, Be Classic, Be Classic ndio huyo.
Bana.
So before we wind up bro, ile tupe social media handles zako venye msanii anaweza kureach.
Yeah, B Classic 006 pale vile unaenda unani follow pale IG. B Classic 2006 haina underscore. YouTube ni B Classic 006, unaenda una subscribe pale vile. Umeona, ukinisupport leo kesho nakuja kusupport ndugu yako. You never know, unajua?
Sure manze, hawezi jua for real unasema hawezi jua kesho itakuland wapi ama.
Yeah. Hey, huwezi jua kesho yako, unajua?
True manze. So guys, keep supporting, keep showing some love outside there at BClassic006 on YouTube.
Yeah. Yeah.
Interact with him on his social media handles, Instagram, Facebook, Twitter at BClassic006.
Twitter ni B Classic 006. Nasema mimi nawapenda sana ndugu zangu. Bila nyinyi siwezi kuwa B Classic.
Lazima.
Endeleeni kunisupport.
Sure, so
Mimi niko hapa kwa ajili.
Ili apate burudani na muziki wetu wa Kenya grow uende far.
True. Tunashukuru kwa wakati wako. Guys, this is Usabasi Kona with your celebrity master, Josphat Jonao.
King.
Nataka acapella physically.
Physically, physically. Aha, kama umeshushwa babe. Aha, typically, typically. Aha, kama malaika babe. Aha, nzi kwenye kidonda na kufa, kufa. Ana la utamu ati wanafiki wanakonda wanakufa, kufa. Ana la utamu kama una physically basi nione Big Classic we.
Balaa nzito.
Yeah.
Out on YouTube at Big Classic 006. Usabasi Kona.